Mtazamaji, baada ya Dar es Salaam Young African kumtambulisha Balla Conte, hatimaye baada ya ukimya sasa, semaji la klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally ameibuka na kuposti picha katika peji yake ya Instagram ya Yusuf Kagoma, kiungo ambaye yeye kiungo huyu anasema ni bora zaidi ya huyo Balla Conte. Lakini hapa akiandika kuwa wanasimba hakuna sababu ya kujisikia unyonge na wala tusijitie pressure. Hii siyo hadithi ya sizitaki mbichi hizi, bali uhalisia wa jambo lenyewe. Iko hivi, akitoa maelekezo Ahmed Ally kwenye peji yake ya Instagram anasema iko hivi: kwenye ripoti za makocha huwa kuna orodha ya majina mengi ya wachezaji wanaopendekezwa. Ni kweli jina la mchezaji huyo lilikuwa kwenye orodha ya kocha wetu kama yalivyokuwa majina mengine mengi Afrika nzima. Wakati tunashiriki mashindano ya kimataifa, kila mchezaji mzuri mwalimu aliorodhesha jina lake na baadaye kuyapanga kulingana na ubora wa mchezaji husika. Bahati mbaya au nzuri, katika majina yote pendekezwa, jina la mchezaji huyu ndiyo limekuwa maarufu baada ya kuzungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Umaarufu huo unapelekea interest ya vyombo vya habari na kuteka hisia za mashabiki. Lakini kiufundi hakuna tulichopoteza, kwa sababu kwenye orodha yetu wapo wachezaji bora sana kwenye eneo hilo, tena waliopendekezwa na mwalimu wenyewe, ambao ni chaguo lao la kwanza na la pili na la tatu. Tusiteteleke, ngome yetu ya usajili haijatikiswa hata kidogo. Akizungumza hivyo meneja habari wa Simba Ahmed Ally. Muda wa utambulisho mtanielewa na kazi watakazofanya mtafurahi na mtakubali. Akisema hivyo Ahmed Ally, meneja habari wa kikosi cha Simba. Sasa comment hapa kwenye peji yake ya Instagram mbalimbali watu wamecomment, wamesema Kagoma mkata umeme, baada ya kuposti picha ya Yusuf Kagoma. Lakini hapa anasema safi kabisa semaji. Lakini hapa Jimmy Kindoki amesema akicomment katika kitu ambacho amekiandika, anasema kwani tumemaliza kusajili? Si usubiri kilio kingine, lengo ni kushinda mataji na kuwakomoa. Akisema hivyo Jimmy Kindoki, mwanachama wa Yanga. Lakini huyu mwingine anasema kakaangu, jipostie magari yako tu huku watakukana, akiweka kimoji cha moto. Lakini huyu mwingine Kevo naye amekwenda kucomment hapa kwa Ahmed Ally, amesema mambo ya kujifariji yameanza, akiweka emoji za kucheka. Lakini huyu mwingine anasema tunahemea mirija hii timu, wache ni uwe tu. Lakini huyu mwingine anasema unachofanya kazi yako kaka, the best in your position hapa nchini, hakuna wa kukushinda. Akisema hivyo, huyu ni moja ya mdau wa Simba. Lakini Malume anasema mimi sina shaka anasemaji, maana usajili ni kamari, anaweza kutikisa vyombo vya habari na akashindwa kutikisa nyavu au kuwakaba wapinzani. Rafiki mzuri ni muda tu, maana msimu jana tulifurahi kwenye usajili, lakini tuliumia tulipofungwa na Yanga nje ndani. Probability of vice versa probability of no way situation in equal to 1 to hivyo kama ambavyo ameandika taarifa ya bilioni 87. Lakini wana mkimaliza na mwisho anasema hizo stori tumewazoea, mwisho wa siku mtasema kocha anaona tubaki na mchezaji na wachezaji hao hawa. Usajili ni process, acha tuburuzwe tu, tushaanza kuzoea kufata mkia. Akiandika hivyo baadhi ya komenti kwenye peji ya Instagram ya Ahmed Ally, huku akiweka picha hapo ya Yusufu Kagoma. Mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka, rais wa Nyakyusa TZ Tanzania. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Instagram pale andika Geoffrey Kalunduka, lakini usisahau kucomment na kusubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi za michezo.